Matatizo barabarani, tusipate ajali, au sio?
Yes, bana, kwenye shughuli ya dada yetu Shilole mara 7 akiwa anaadhimisha miaka 7 tangu ambapo ameanzisha Shishi Food, na siku ya leo amealika watu wengi sana, lakini miongoni mwa watu ambao wamehudhuria ni dada yetu Esha Buheti.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu pamoja, au sio? Yeah. Everybody make some noise.
Inakuwaje?
Popo kwema.
Wacha!
Kwema kabisa, uko vizuri? Unajua kuna watu ambao pengine wangedhani Esha Buheti asingeweza kufika kwenye shughuli ya Shishi siku ya leo.
Kwa nini?
Basi tu unajua vile ambavyo wameweka nadharia zao mitandaoni na nini.
No, mimi na Zuena tuko sawa.
Bila nguvu zako siwezi tena.
Unajua maisha yapo hivyo, kuna nyakati za furaha, huzuni, shida.
Ninajua bila nguvu zako siwezi tena.
So tunapitia stage tofauti za maisha, lakini
Kweli umenibariki
mimi na yeye hatuna tatizo, na ndio maana hata kukitokea mistake ni wepesi kusameheana.
kweli umenibariki.
Ule muda tunausema sisi tunaita kula kujigaragaza, ndio muda huu umefika.
So far ni miaka 7 tangu ambapo ameanza kufanya shughuli ya vyakula na nini.
Na kwa niaba ya watu ambao wanahusika na
Una kipi cha kumwambia?
To be honest, hii kazi ni ngumu mno, ni ngumu mno mno mno, na yeye mwenyewe ameiongelea hapo, lakini akiongelea kiundani zaidi ni ngumu mno, but for me
chakula, wanatuambia kwamba chakula kipo tayari, chakula kipo tayari. Tutakachokifanya, tutaweka utaratibu mzuri kwa ajili ya watu kuweza kupata chakula moja kwa moja.
kila siku namwombea, alafu sidhani kama nahitaji kumwambia kitu kwa sababu Shilole ni full package kwenye hii biashara.
Okay?
So cha muhimu ni kuombeana na upendo tu, hakuna kingine ninachomwambia.
Yes. Yeah. Watakuletea wenyewe mezani.
Yeah.
Okay.
Kwa mwaka huu nimeona wanawake mmekuwa mkishikana sana kwenye majambo yenu.
That is good. Tuendelee kupata muziki laini kutoka kwa Amini. Amini utakula mwisho.
Kwa nini?
Ndio kazi ile. Utakula wa mwisho.
Sijui, lakini ni season.
Yeah, tuna enjoy good music.
Unaelewa eh? So acha maisha yaendelee.
I see you Coco Lainsta.
Yes.
Hii ni Coco Domene.
Tunakaribia kufunga mwaka 2021, tumebakisha siku chache sana. Ni kitu gani ambacho kilikudisappoint sana kwa mwaka huu 2021?
Badomo. Pucha. Subutu.
Siri yangu.
Yana sisi hata kidogo.
Actually kilicho ni disappoint,
Nani?
SIKUTEGEMEA kama ALIKIBA atakuja kuniblock. Yaani kitu ambacho kimeni disappoint, but naachaga mambo yaende hivyo.
Amekublock I mean Instagram ama contact kawaida?
WhatsApp.
Uncle Zumo.
Na hii ni baada ya yale maneno ya
Baada ya yeye kuomba msamaha, then baada ya hapo nikaona ameniblock. So ni kitu ambacho sikukitegemea.
okay. Ina maana hii hata ule msamaha wake ambao aliuomba huenda kumaanisha.
Sijui, siwezi kumsemea, labda alikuwa na hasira, si unajua. So
Na wewe haukufanya labda utaratibu wote wa kumtafuta kama dada.
Niko waza waza.
nilimtafuta lakini hakunijibu. So acha maisha yaendelee.
Uncle Zumo. Umekuwa wa kwanza kuwahi plate eh?
Kwa hiyo sasa hivi kujihusisha na masuala ya muziki, kusupport labda watu wako wa karibu, huwezi tena.
Tunaambiwa kwamba raundi ya kwanza watu watakula wali au sio bwana, na mapochopocho mengine.
Nampenda, nampenda kutoka moyoni. Siwezi kuacha kum-support au kusikiza nyimbo zake. You understand?
Hiyo ni raundi ya kwanza, lakini zipo raundi tatu.
But me always nasemaga Kiba hana tatizo.
Raundi ya pili itakuwa ni ya mbuzi choma,
Sema nahisi watu waliomzunguka wengi
au sio bwana?
I see you dada Zamaradi.
Sasa hivi ni wali, kuku pamoja
si sahihi kwake.
Na hii kauli naisikia
na nyama ya ng'ombe.
Yeah.
Raundi ya pili kutoka Shishi Food itakuwa ni mbuzi choma.
kwako wewe, mtu ambaye umekaa naye karibu, pengine haukuona labda kuna namna ya kumshauri before hayajatokea matatizo ambayo mliyapata,
Kwa hiyo leo ni kula kujigaragaza mpaka asubuhi.
I can't, kwa sababu napendaga ku play my part.
Big up kwa Big Boss.
Mtu akiona haoni umuhimu wangu then najitenga.
Andrew, mtu ya Magomeni, mtu ya Kigamboni.
You understand me, yeah? Tunaishi mara moja. Mimi siwezi kukaa kwa kujiumiza.
Kitoto cha tamba.
Wewe amini wewe, wewe amini wewe.
au hashauriki?
Sijasema hivyo.
Imba fungua njia,
Anashaurika mbona?
Okay.
kitoto cha tamba.
Sawa, kwenye biashara yako ambayo unaifanya so far kwa mwaka huu na mwaka uliopita, unaonaje mwendelezo wake?
Imba fungua njia, kitoto cha tamba.
Alhamdulillah, God is good. Maisha yanaenda vizuri mno.
Barnaba Classic.
Wateja wangu wananisupport sana.
I see you paka. Waniacha solemba
Umefikiria labda kufanya kitu kingine zaidi ya kuwasupport na wanawake wenzio?
kazini urudiki.
Ni siri yangu. Kuna vitu mimi sipendagi kuviweka hadharani.
Wapi Noeli? Fungua njia, kitoto cha tamba.
Tumeizo wanataka kula wale.
Mbali
Imba fungua kitoto cha tamba.
na haya ambayo yamekuwa yakiendelea mitandaoni na nini kuhusiana na movies, kwa kupewa watu ambao wamepewa tuzo, kuonekana kama safari hii wale wa kongwe wametupwa pembeni, unafikiri kuna sawa kilichofanyika?
Listen.
Mi kwenye issue za tuzo
Mie mpaka ni mawazo wo.
Tuendelee.
Mi kwenye ishu za tuzo tuongee tu kweli, sitaki kujihusisha kwa sababu sijui vigezo gani vilitumika. Naomba kwanza niwapishe.
To my sister Shishi, tumeanza zamani with no dream, but today everywhere there is light. This is a blessing. Na kila mtu ambaye amefika hapa ni kitu kikubwa sana, au sio? Waume nzogo ya vedi miuchilae, waume nzogo ya vedi miuchilae, miuchila miaka ushangwa ikwe ngoma miuchila miaka ushangwa ikwe ngoma na isi nayempenda bado hajazaliwa, na mimi nayempenda bado hajazaliwa, na isi nayempenda bado hajazaliwa, na mimi naye Dixon. Mapenzi majani uota popote, mapenzi majani uota popote, naweka nadhiri kukupenda baby, na iwe nadhiri na kupenda baby. Nipe mtoto, nipe oya, nipe mtoto, nataka kulala mimi. Nipe mtoto, nipe shebuye, nipe mtoto, nataka kulala mimi. Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi, oh mama, oh mama, yeah, yeah. Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi. Twende! Jenje leo jenje, jenje leo jenje, jenje leo jenje, akikalongo jenje, jenje leo jenje, jenje leo jenje. Subiri kidogo mama ongee wewe. Subiri mama yuko na kaka yake. Subiri malkia ongee. Tulia, shusha mziki. Umependeza, hujavaa viatu virefu leo. Chuku. Walisuka ukindu, walisuka ukindu, oh, walisuka ukindu. Kwetu mbali mwambani akifiki chombo, kwetu mbali mwambani akifiki chombo. Jini analia jamani, jini analia, maajabu ya dunia jamani, jini analia. Nipe mtoto, nipe mtoto, ah, nipe mtoto, nataka solo. Chuku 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 chuku, wawa ah. Nilikataa, nilikataa, nihurumie Yesu wangu, iwapo nimekukosea, haikuwa dhamiri yangu, iwapo nimekukosea, nihurumie Yesu wangu, iwapo nimekukosea, haikuwa dhamiri yangu, iwapo nimekukosea. Ah. Subutu, ah, subutu, wachiki mtu wa unisamehe.